Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uthu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, nitoe shukurani za dhati kwanza kwa wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu za chaneli yetu hii pendwa ya Abuu Imran Online TV, fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Lakini na wale ambao pia wamesubscribe, fajazakumullahu khaira. Na ikiwa bado hujasubscribe, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, tunakushauri pia uweze kusubscribe kama hutojali na hautajutia, na utaendelea kupata fawaida mbalimbali za darasa zetu na maudhui zetu mujarrab kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ninakuletea dua mujarrab. Dua hii ndugu yangu mpendwa mtazamaji, idha qulta hadha dua, ukiwa unaidumisha ama ukiwa unadumu kuisoma dua hii fi sabah, asubuhi, kabla tului shams, kabla jua halijachomoza, wal masa, na nyakati za usiku, kabla naum, kabla hujalala, Allahu yaftah laka abwaba rizkika faura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango ya riziki zako kwa haraka sana kupitia dua hii. Dua hii ni mujarabu sana. Na kabla hujaisoma dua hii, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, yapendeza ukamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani kabla hujasoma dua hii, yapendeza ukamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 100. Na baada ya kumaliza kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, utaisoma dua yako hii kabla tului shamsi, nyakati za asubuhi, kabla jua halijachomoza asubuhi, utasema Allahumma ftah baini wa baina rizqi, Allahumma ftah baini wa baina rizqi wa tawfiqi fatahan mubina wa anta khairul fatihin. Narudia tena dua hii inasema hivi: Allahumma ftah baini wa baina rizqi wa tawfiqi fatahan mubina wa anta khairul fatihin. Dua hii utaisoma 7 marati. Hiyo ni asubuhi kabla ya kuchomoza jua. Lakini pia wa fil masaa, na kabla ya kulala usiku, basi utaisoma pia hii. Utaanza vile vile kumswalia Mtume mara 100, kisha utaisoma hii dua mara 7. Allahumma ftah baini wa baina rizqi wa tawfiqi fatahan mubina wa anta khairul fatihin. Utafanya hivi kula yaumin fi sabah wal masaa. Utafanya hivyo kila siku asubuhi kabla jua kuchomoza na wakati wa kulala kabla hujalala ufanye hivyo. Dumu kufanya hivi ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kisha utaniambia kile kitakachotokea. Utaona riziki zako zinafunguka siku hadi siku, mambo yako yanabadilika siku hadi siku. Kinachotakiwa uwe na imani thabiti na Allah tabaraka wa taala. Hakika yeye ni mujibu dawat, hakika yeye ni qaribun mujibu ad-dawat, yupo karibu na anajibu wale wenye kumuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ichukue hiyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ifanyie kazi, lakini pia tushare na wengine nao waweze kupata fawaida hizi, na wewe pia utapata thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Min babi man dala ala alkhairi kafailihi, yule atakayejulisha khairi malipo yake yatakuwa ni kama yule atakayefanya khairi hiyo. La yanqusu dhalika shay, haipungui kitu chochote katika hilo. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.